Leo ni Machi 17 ya mwaka 2024. Tumesimama nje ya dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo kumbukumbu yake iliasisiwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli. Ndio aliyeidhinisha uwanja huu ubadilishwe jina kutoka katika dimba la Taifa hadi kwenda kwenye jina la dimba la Benjamin William Mkapa. Hii leo tunakumbuka miaka mitatu tangu kuondoka kwa hayati John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ni rais wa awamu ya tano. Lakini hii leo tumesimama hapa kwa ajili ya jukumu moja tu, kushuhudia mbungi kandanda na mtanange ambao unakwenda kujili majira ya saa 2:30 za usiku. Ni Azam Football Club akimkaribisha Young Africans katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, dimba ambalo wanayanga wanakumbukumbu nalo nzuri zaidi baada ya kumbugiza hapa CR Belouizdad Mwarabu kutoka Algeria bao 4-0. Dimba ambalo wao wanakumbukumbu nalo nzuri zaidi nyingi tofauti tofauti katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Sasa vipi itakavyokuwa kwa Azam Football Club? Mechi tunaisubiri na kuiona namna itakavyokuwa. Ndani yake kuna vita, na vita hii ni ile ile ya kuwania kiatu cha mfungaji bora ligi kuu soka Tanzania bara. Tunamzungumzia Stephane Aziz pamoja na Feisal Salum Feitoto. Anakutana na waajili wake wa zamani licha ya kuwa kwenye mbio za kufukuzana kuhusiana na kiatu cha mfungaji bora, yeye pia yupo nyuma ya Stephane Aziz. Hivi sasa tunavyozungumza nawe, Stephane Ki Azizi ana mabao 13, tofauti ya bao moja dhidi ya Feisal Salum. Kipi ambacho tunakwenda kukishuhudia? Ni vita ya kuwania kiatu bora au ni vita ya kuzitafuta alama tatu, kuhakikisha kwamba kila mmoja anajitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kuwania kombe la ligi kuu soka Tanzania bara? Nafasi bado iko wazi na kila mmoja ana nafasi ya kulitoa kombe hilo kulingana na namna ambavyo alama zake ataachana na yule ambaye anamtangulia. Nipo na ndugu yangu hapa ambaye yeye amewasili mapema kabisa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na kubwa hasa lililomleta hapa ni mechi ya hii leo ya Azam Football Club dhidi ya Young Africans. Uhali gani? Mambo ni aje?
Shwari bro.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Mbona umepoza? Maana niliona umekusanya kilinge sehemu.
Wala sijapooza.
Hujapoza.
Sijapooza.
Unafahamika kwa majina gani?
Kwa jina langu naitwa Elia Geoffrey, natokea Arusha.
Unatokea Arusha.
Ndio.
E bana, Arusha ni umefunga safari kutoka Arusha kuja au ni mkazi wa hapa Dar es Salaam?
Hapana, nilikuja kwa sababu ya hii game, lakini nilikuja kwa ndugu.
Oh.
Kikubwa hapa kilichopo au kiliopo, kuna mtu anapigaga simu kila siku.
Huyo ni Mudathir ya haya basi.
Sasa kila siku anapiga simu anamsubiria Azam. Azam huyo huyo ndio yuko nafasi ya pili. Leo amesema Mudathir hatapiga simu. Leo akifunga atakaa hivi.
Kwa maana ipi?
Wanasema kuna wasemaji pale kwao wanaongea sana. Hashimu Ibwe. Hashimu Ibwe anamzungumzia sana Mudathir. Mudathir toka alivyosikia ndo akawa anampigia simu anamwambia tutakutana, tutakutana, hii game naiomba ipangwe iwe karibu. Inshallah Mungu kasaidia, imekuja mwezi wa Ramadhani tarehe 17. Tunakuja kumuona hapa kama atafanya hiyo kazi. Kuna kingine cha Feitoto. Feitoto ana hasira, walimtukana, walikuwa wanamlisha ugali na chumvi. Mpaka wakamnyang'anya gari. Usione wanavimba tu hivi hawa. Wachezaji wangekuwa wanajua kusema siri hawa. Yanga pale wangeumbuka wengi sana.
Lakini kwa Mudathir mbona alishaliweka bayana na kusema kwamba ile simu huwa anampigia mkewe pamoja na mtoto. Vipi unasema anapigia Azam?
Hapana, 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 sio kweli. Hashimu Ibwe alishamzungumzia akasema huyu mtoto ameondoka kwetu, alikuwa na injury, hajui mpira. Yanga wakaenda wakamsuka, wakamsuka, mtoto akanawiri. Alivyonawiri kuna status akamkuta Hashimu Ibwe anamsema, ndo hapo akaenda kushinda Kigoma, akaanza kupiga simu. Alivyoshinda simu jioni yake akamtumia nani Hashimu Ibwe, akamwambia nakuja tutakutana. Hashimu Ibwe akamwambia, akamjibu tutakutana kivipi? Akamwambia umeshanitukana, tutakutana, nimeiva mwanao, nimeiva, mlinifukuza. Hapo mimi nilishindwa kuelewa walimfukuza kivipi? Tuachane na hayo.
Turudi kwenye mchezo wa leo, kwa namna ipi ambayo unaitazama mchezo wa hii leo, Azam akiwa ni mwenyeji wa mchezo lakini akimkaribisha Yanga ambaye ni mgeni wa mchezo. Unautazama vipi? Wapi unaielekeza zaidi karata yako kwa siku ya leo?
Mimi naona Azam anashinda na anashinda mbili. Niambie kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Angalia game ya jirani yetu juzi alichofanya. Kashinda dakika ngapi na mpira wake alipokuwa anacheza.
Dhidi ya Geita.
Ndio.
Sasa ile alikuwa anamchanganya Mamelodi. Unaona Diki kutoka center back kuja kwenye eneo la kiungo.
Mamelodi hata asingemchanganya. Yaani hata tuseme sijui Mamelodi hadi wakamchukue na Mayele ambao sasa hivi wanamloga. Bado tu hawezi mfunga Mamelodi. Mamelodi kuna mchezaji mmoja analipwa bei yake, unachukua timu ya Simba, timu ya Yanga na Azam ndio kamlipe huyo mchezaji
Yaani unazichanganya zote kwa pamoja.
Kwa pamoja. Kumfunga Mamelodi ni ngumu. Kumfunga yeye Mamelodi. Mamelodi walikuja kuanzia mchezo wa Geita. Na leo asubuhi walikuwepo hapa na basi lao.
Umeona?
Nimeona basi lao.
La Mamelodi.
La Mamelodi. Wamepita
Kumbe na basi tayari limeshafika huko.
Limeshafika.
Eh bana wewe.
Kwa hiyo Mamelodi Jumapili mimi nakuja kumshabikia Mamelodi.
Wewe utakuwa upande wa Mamelodi.
Na hivi watu wananiona nimevaa hivi jezi ya Tanzania.
Na mimi nilikuwa najua wewe ni nchi.
Wananitukana wananiambia ngavua jezi yangu, jezi ya Tanzania hii.
Lakini upo kwa support Yanga leo.
Hapana, hapana. Hilo haliwezi tokea.
Kwa nini?
Yaani ni mbingu na ardhi haziwezi kutana hata siku moja.
Kwa nini isitokee wewe kuwa upande wa Yanga?
Yaani kiukweli haitakaje tokee mshabiki wa Simba akashabikia Yanga. Haitakaje tokee ukalale na shemeji yako au ukalale na mke wa kaka yako. Kiswahili fasaha.
Siku hizi mbona mambo haya yanawezekana bwana?
Ni ngumu. Kwenye ligi kuu ni ngumu. Klabu bingwa huko tutafikiriana.
Kwa kumbe leo wewe unaomba Yanga apoteze ili wewe kidogo uanze kuona aueni ya kulitafuta kombe.
Ndo kama hivyo. Na sio kupoteza. Hii ya leo 100% anapoteza. Kwa sababu leo yeye Yanga anachoingia nacho, anaingia anawaza game ya Jumapili. Atashindaje Jumapili? Kwa hiyo leo kama wamesema, na kuna wachezaji pale wanatakiwa waende timu ya taifa wakishatoka kwenye game usiku wa leo. Kuna mchezaji wanasema ataanza lakini sijui. Wanasema Pacome ataanza na Max. Wanasema hawataanza. Mimi naona kama ni fix. Kama kuna mwaka mmoja Simba walisema Chama Nixon hawataanza game ya Al Ahly na Simba tukaja kumkanda pamoja. Walitangaza wale wachezaji hawapo, lakini ndo kama ile la leo Yanga walizotangaza. Wamesema Pacome hatakuwepo na
mnampoteza mpinzani kwa namna moja au nyingine.
Lakini kumpoteza Mamelodi hiyo ni ngumu. Yaani kumpoteza Mamelodi hilo nakataa, ni ngumu.
Majina yako unaitwa nani?
Elia Geoffrey.
Nikushukuru sana.
Asante.